Kikombe kimoja na nusu nakunywa, nikimaliza saa 9 mchana kamili nakunywa tena hii ambayo nilikunywa saa 3.
Mm. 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 Mm.
Nakuja tena saa 12 jioni nakunywa
Mm.
lita 1 ya maji. Saa 1 nakunywa hiyo chamiti.
Mm. Mm.
Saa 2 nakunywa hiyo dawa ya uji.
Mm.
Saa 3 usiku nakunywa
Mm.
hii hapa kopo
Mm.
Mm.
Mm. Miaka ambayo wewe una hakika nayo umekula ARV ni miaka mingapi ambao una uhakika kabisa hii ulitumia kwa uadilifu?
Kuanzia 2013 nilitumia vizuri.
Mm. Tumia vizuri.
Mm.
Changamoto gani ulikuwa unakutana nazo?
Changamoto tu ni baadhi ya maumbile kubadilika.
Maumbile kubadilika.
Nimekuwa membamba.
Mm. Kingine?
Kingine sijakiona.
Mm.
Kuongezeka manyama nyama.
Mm.
Manyama shingoni.
Walikusaidiaje wakati
Hamna.
Kuna?
Hamna, nakwambia tu ni changamoto ya dawa.
Mm.
Mm. Na mishipa ilikuwa mingi.
Mm-hmm. Ya mikononi
Na miguuni.
na miguuni,
Mm.
yaani miguu inakuwa membamba, unavimba vimba ovyo.
Na mishipa mingi.
Ni changamoto ya dawa.
Mm.
Kitu gani kwako kilikuwa kero katika matumizi ya hizo dawa?
Mm. Ile tu usumbufu wa kila siku kunywa dawa.
Na usumbufu wa kila siku kunywa dawa. Mm. Nini unaweza kuniambia baada ya kuniona?
Eh?
Kitu gani unaweza kuniambia baada ya kuniona? Si ndio unaniona au ulikuwa ushaniona kwenye tumekutana uso kwa uso au tunakutana kwenye mitandao tu?
Nilikuja hapa mara ya kwanza.
Mm-hmm. Baada ya kutumia dawa ndio kitu gani utaoniambia?
Wakati nakuja ndio mara ya kwanza. Matumaini nimeyaona, ndio maana nimerudi.
Mm-hmm.
Eh?
Nisikilize ili nijibu vizuri. Ninachosema, kuna kitu gani unataka kuniambia baada ya mimi
Eh. Baada ya kukuona. Mimi nimeona
ambacho labda kilikuwa kina tatiza au kuna swali ambalo ulikuwa unataka unajua nikikutana na Msigwa nitamuuliza ABC.
hapana. Mimi ni swala la kipimo tu.
Mm.
Eh.
Mm.
Eh.
Mm. Ni mafanikio gani umeyapata kwa muda ambao umetumia dawa yetu mpaka leo tunaonana na mimi?
Ni swala baridi limekwisha. Nilikuwa nasikia baridi.
Nini?
Baridi.
Baridi.
Nilikuwa nasikia baridi sana. Nilikuwa siwezi kuoga maji ya baridi.
Ulikuwa huwezi kuoga maji ya baridi.
Nilikuwa najifunika blanketi hata iwe namna gani.
Mm.
Mm.
Na miguu yako imekuwaje?
Miguu ina nafuu sema kwa sababu ya safari ya mbali ndio maana imejaa.
Mm. Mm.
Lakini nafuu imeshika.
Nafuu yake ilikuwa ni nini?
Yule wembamba umepungua.
Umepungua.
Mm.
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 Baridi mkoa unaoishi si una baridi?
Una baridi lakini sio hivyo.
Sio ya kufanya ujifunike,
Hamna, ni hali ya kawaida.
ni hali ya kawaida.
Mm.
Sio kuna muda kuna baridi.
Kuna muda kuna baridi, kuna kipindi cha baridi.
Mm.
Na yale mafangazi yale umeyakumbuka yale ya huko.
Mm.
Mm. Yameshaisha.
Ulikuwa na fungus chini ya ziwa na yenyewe yameisha.
Mm.
Mm.
Safari ya miaka ya ARV na safari ya 4A9, hebu nieleze kwa ufafanuzi. Tija ulioipata kwenye ARV, tija ulioipata kwenye 4A9.
Hii ya 4A9 yenyewe ni nzuri.
Uzuri wake ni upi?
Kwa sababu nimetumia kwa muda mfupi, hata ukiangalia nilivyokuwa nimetumia, nipe simu nionyeshe. Kuna wakati naanza kutumia mistari miwili yote
Mm.
Ilikuwa inaonekana au bado haipo?
ilikuwa inaonekana kabla ya kunani hii, lakini baada ya kutumia dawa hata zile siku 10 za mwanzo mstari ulionekana kufifia kidogo, lakini baada ya siku mstari umefifia kabisa, na hata kuonekana ule wa pili ulichukua muda.
Mm. Mm. Unachukua dakika ngapi?
Ulichukua muda kabisa mpaka nikakupigia nikiwa nina furaha.
Dakika ngapi?
Sikumbuki, yaani nikuta nimeshaona kabisa kwamba huu mstari wa pili hautokei. Si unaona ilivyokuwa, huu unaonekana kabisa umenani hii.
Hii ndio ilikuwa.
Hapo ni wa kutafuta. Umeuona?
Kwa nini kupiga picha vizuri?
Hii hapa.
Na huko kwenu mnapimia sehemu gani?
Si tunapimia, tunachukua tu vipimo pale nani government. Mpaka ina ikakati. Yaani Mungu tumeelewa. Wewe ndio mwenye macho mazima. Kwa hiyo hivi vipimo tunaweza kuvinunua.
Kwa nini? Angalia kwanza kipimo chako.
Kitu kimoja.
Mstari mmoja. Na ukikuta huu ambao haonekanagi sana siuoni.
Sasa dokta, ukimwi ni changamoto.
Ni ujinga tu wa Tanzania, sio changamoto. Tatizo la raia wa Tanzania ni history. Tuna tabia ya kuchunguza mambo, sisi tuna tabia ya kuburuzwa kwenye kila jambo. Kwa mfano,
Aise.
unasema dawa zimeharibu shape ya mwili wako na kila kitu, lakini kila siku anakula.
Imeharibu kabisa.
Sasa hao ndio Watanzania jinsi walivyo.
Na ukishaanza unaambiwa ukiacha ni sumu, na ni kweli kuna watu unaona wanaumia.
Lakini huko ulipokwenda ndio pabaya zaidi, kwa sababu lazima utaibuka na kansa. Lazima.
Ukiendelea nazo
Hauna namna. Kwa hiyo sasa, kwa sababu unaona
Si bahati nzuri zile dawa zinaondoa sumu mwilini.
sasa utakula dawa miaka yote. Utakula dawa miaka yote.
zipi anasema unasemaje?
Zile dawa zake
Dawa zenyewe
Si ndio za kwetu utakula miaka yote.
zinatoa sumu. Kwa hiyo ile sumu
Za kwetu utakula miaka yote.
hizo hapana.
Sasa vipi?
Kwa hiyo ile dozi niliyokunywa ndio ibasi tena.
Utakula madozi ya mwisho ambao tunaingia kwenye miezi mitatu. Miezi mitatu ikiisha, si hatuwezi kupa tena dawa. Tunakupa dawa sababu gani?
kwa hata hospitali asinywe tena.
Hata jua na Mungu wake. Inatuhusu nini? Ni wewe mwenyewe
Yaani mimi nachohitaji ni sumu mwilini, kutoa sumu mwilini. Nikishatoa sumu mwilini haina shida.
unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Hizo dawa za kunitolea sumu, ile vile vidonge ambavyo nimekunywa kwa muda mrefu tayari vimeshatengeneza sumu kwenye mwili wangu.
Sasa nachohitaji tu ni dawa ya kutoa sumu.
Sio
Baada ya hapo,
Eh?
baada ya hapo
Sinywi tena kidonge kwa mstari huu, sinywi kidonge.
Wakupigia simu siku hizi wanakuja mpaka nyumbani kukutembelea.
Naenda kuwaambia nipimie, na wamenipigia simu kuniita kwenda kupima.
Nimekupigia.
Nikasema ngoja nimalize dozi ili nikienda pima.
Dokta.
Tupa hivi hivi, tupa kwenye dustbin.
Viko wapi?
Si hivi hapo.
Hivi.